Wachezaji wenu washachukua chao cha fainali.
Ushachukua Cha finali? Kivipi yani sijakupata?
Nasikia yani washachukua, ni wale wachezaji wenu ambao wako Madenge tayari washapewa posho zao za fainali. Ili kuje kweli?
Hapana. Hicho kitu hakipo sawa.
Ndugu yangu Madenge, kwani unapenda sana kupigilia vitu eh?
Sisi no, tupigilie vitu. Mimi naongea facts zilivyo ndugu yangu. Sisi nimekwambia kama mwanzo nilivyokuambia, sisi ni familia. Kama mtu anakuja na tatizo fulani, bwana ndugu zangu ni mwenzetu ana tatizo hili.
Ndio.
Kumsaidia ni wajibu wetu. Mimi na tatizo kwa sababu hata mimi pia naweza kuwa na matatizo, bwana jamani na tatizo hili na hili, ndugu zangu hao wachezaji watakuja kunichangia, watakuja nitatulia tatizo langu. Kwa hiyo kwa hapo nitakubali. Lakini kusema sio shakula posho, shakula nini? No, hicho kitu hakipo hivyo babu.
Kwa hiyo sisi habari hizi tulizoambia sio za kweli.
Unajua kuongea kila mtu anaweza kuongea lake.
Na Madenge klabu kubwa sasa hivi haina asili.
Kila mtu hazuiliwi kabisa. Na watu kila mtu anazidi kuliongelea anavyojua yeye. Kwa hiyo ukisema mtu kaongea, mwache aongee. Taongea hata kwa jinsi mengi anaongelewa.
Sasa huu ni msimu wa 9 michuano ya Ndondo Cup. Kuna vilabu vingi sana viliweza kutoa ubingwa. Kuna Abajalo huko, kuna Misosi na vilabu vingine.
Ndio.
Vilabu vingi ambavyo vinatoa ubingwa vinavurugika ama nguvu inapungua, watu wanajitawanya, wanafungua vilabu vingine.
Yes.
Nyie mmejiandaaje kwenye hilo kama viongozi?
Actually nakwambia siku zote teamwork ndio kitu muhimu.
Timu hiki kila watu wanazo Madenge, nyie mmejiandaaje?
Hapana, timu haiwezi kuvunjika kama teamwork iko sawa. Teamwork ikivunjika katika watu tuseme labda 20, akitoka mmoja hamna teamwork tena hapo. Kwa hiyo ndo mara nyingi labda inatokezea hivyo. Sasa sisi siwezi kusema hatuwezi kuvunjika, ni binadamu, kukosana ipo. Lakini mara nyingi kama nilivyokuambia tumewashirikisha na wazee. Wazee watakuja bwana, sio kama akitokea mvurugano unatokea kila siku hapa.
Wazee wenye maeneo yao. Ndio.
Tukiweka kikao bwana, jamani tufanye hivi, tutokea mtu atasema hivi, bwana wazee watakuja, vijana tulieni kwanza, hivi mnavyofanya sivyo.
Ndio.
Tufanye 1 2 3, huyu wazo wake zuri, huyu hivi, huyu hivi, hili tuliache, hili tulifanye, wanasawazisha mambo. Kwa hiyo I hope kutokea kuvunjika kwa timu sitegemei hicho kitu.